Kitu kilichonivutia kuandika filamu ilikuwa ni maisha yangu baada ya ajali. Baada ya ajali maisha yangu yalikuwa ni kukaa na kulala tu muda wote. Kwa muda huu wote nilikuwa nikikaa na kulala, nilikuwa naangalia filamu. Zikanifariji, zikanipa hope mpya, zikanipa kutamani kuiona kesho tena. Ikawa inanipa furaha. Kwa hiyo kupitia hii na mimi nikatamani niwe mmoja kati ya watu ambao wanawapa wenzao furaha. Nikiwa tu nimekaa chumbani na simu yangu ambayo mdogo wangu aliniachia niangalie nayo movie, ile simu ikaita. Sasa wakati naita nikawa naichezea chezea na mwili, yani naisogelea kwa kichwa na mwili. Sikuweza kuipokea ile simu, lakini nilivyoifanikisha kufikisha uso kwenye simu, simu ikareact, yani ikarespond. Kuanzia siku ile ndo nikajua kumbe simu zinaweza kurespond hata ukigusa na kidevu. Nikagundua kwamba ulimi ni rahisi zaidi, nikawa natumia ulimi. Nikaanza kutype. Kwa mwanzo ilikuwa ngumu, ulimi unauma, shingo inauma, kichwa nasikia kizunguzungu, lakini baadaye nikazoea. Nikawa na type haraka na siumii tena shingo, siumii mdomo, nadhani vikawa vimezoea na venyewe. Kwa hiyo nikawa na type vizuri tu. Mpaka sasa hivi ambayo naweza nikasema iko karibu na kuwa kamili ni moja. Ina dakika 10. Story yangu inahusiana na binti mmoja wa kimaskini ambaye ana mtoto mgonjwa na inabidi apambane na vikwazo vingi sana hapo katikati ili afanikishe kumfikisha mtoto wake hospitali mapema kabla mtoto hajapoteza maisha. Maisha ya kuwa umeparalyze ni maisha mapya ambayo mtu huwezi ukajiandaa kabisa, yani huwezi kujiandaa nayo kabisa. Ni mapya, mageni, yanaogopesha. Leo unatembea, unaweza kujilisha mwenyewe, unaweza kujishika, kesho unaambiwa huwezi kujilisha, huwezi hata kuinua kidole chako kikafikia mkono. Ni maisha magumu sana. Kitu ambacho kinanipa matumaini kila siku ni upendo ambao napata kutoka kwa marafiki zangu, familia yangu, ndugu zangu. Hao ndio wanaonipa matumaini siku zote.